Natokea Bagamoyo na shuhuda zangu tatu.
Ndiyo. Haraka.
Kwanza kufungula kiafya, ya pili kiuchumi, ya tatu mwanangu kuacha kuvuta bangi.
Mwanao ameacha kuvuta bangi.
Ndiyo.
Tuambie ya kwanza.
Nilikuwa naumwa presha kwa miaka mingi
Miaka mingapi muumwa pressure?
mitano karibu tangia mwaka 2016.
Ilikuwa inasoma ngapi?
Mara ya mwisho umesoma 231.
Aha.
Nikawa nakuja huku kuchukua huduma ya maji na mafuta na kuhudhuria kwenye ibada na nyumbani nakuombea familia.
Ndiyo.
Usiku nazokosa nauli nakaa kule kwenye nyumbani nasikiliza kwenye redio mpaka nikapata TV. Kwa hiyo nikafunguliwa.
Ndiyo. Umefunguliwa.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Aha. Endelea mama.
Kwa hiyo hii pressure nikawa nimepona kabisa, manake nilikuwa nishafika kufunguliwa hadi kliniki ndani hospitali ya wilaya. Nilikuwa na faili kabisa, kila mwezi nahudhuria.
Baada ya maombi
Nimepona kabisa sasa hivi, yani ipo sawa, yani niliwekewa kila kitu nisile, sasa hivi vyote nakula, na niliambiwa nisifanye kazi nzito, nisilime kabisa.
iko sawa kabisa.
Sasa hivi nafanya na nalima.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Shuhuda ya pili, mwanangu kuacha kuvuta bangi. Alikuwepo anavuta bangi, alikuwepo kasharibika kabisa kwenye makundi. Nikawa nakuja huku nachukua maji na mafuta, siku za kupakata keki nachukua nampelekea nyumbani, naye nampa maji na yale mafuta, maji na mimina kwenye mandoo ya maji yale anakunywa, na chakula nilikopo namtilia.
Aha.
Siku zingine za kuombea ile keki, nikiwa nyumbani sina keki, hata ugali nachukua
Ugali.
na uombea, kisha na upaka mafuta ule. Yeye ana tabia ya kuchelewa kula, akirudi ile jioni namwekea hapo, anachukua anakula na yale maji anakunywa.
Aha.
Hadi sasa kafunguliwa.
Tayari amefunguliwa.
Kafunguliwa. Lakini hapo kwanza alikuwepo anabisha kabisa, wewe hata ufanyeje mimi siwezi kuacha kuvuta bangi.
Saizi ameacha.
Sasa hivi ameacha.
Pigieni Yesu makofi. Watoto wako Mungu atawafungua.
Seus filhos Deus vai libertar.
Yaani yule pale yule yupo, nimekuja naye.
Aha. Ha? Umekuja naye? Mwambie njoo mwanangu.
Njoo Alfani na mako mdogo na kuombeni.
Umewaita tena wawili. Alfani njoo. Ndio huyu.
Ndio yeye huyo.
Amevuta bangi kwa miaka mingapi? Amevuta kwa miaka mingapi? Mama.
Yaani alikuwa anavuta kwa siri, niko sijui mpaka kumgundua ina kama miaka 4 au 5 inafika.
Eti ulivuta kwa miaka mingapi?
Toka 2017.
Toka 2017. Nani alikufundisha?
Hamna, mimi mwenyewe.
Uliokota tu?
Hamna, nilienda kununua.
Ulinunua? Nani alikuonyesha pa kununua?
Eh?
Nani alikuonyesha pa kwenda kununua?
Ah, nilikuwa napaona.
Ulikuwa?
Napaona.
Unapaona, unajuaga sehemu unauza bangi?
Yaani napajua.
Ah, ulikuwa na marafiki wanajua. Lazima kuna watu ulikuwa nao. Haleluya. Kwa sababu hakuna kitu utaanza tu bila kufundishwa. Kuna mtu umemuona anavuta. Sasa baada ya mama kukupa maji ya upako, nini kimetokea?
Amerika sijajua kama amenigea, lakini nashangaa tu.
Alikuwa anakugea. Ukashangaa nini?
Ghafla tu nimeacha.
Ghafla umeacha. Ukawa inaichukia bangi. Mpaka leo haugusi tena.
Mpaka leo kabisa.
Umefurahi mama?
Nifurahi sema Mtume, nataka muombe bado swala moja hajaliacha sigara. Anasema mimi siwezi kuacha kwa sababu nikiacha kichwa kinamsumbua sana.
Okay, bangi umeacha. Bangi umeacha. Sigara ukiacha inakuwaje?
Kichwa kinamsumbua sana.
Ukiacha sigara ukiacha na kinauma.
Kichwa kinauma.
Unatamani kuacha. Na kuombea leo unaacha, sawa?
Sawa.
Bangi ameacha, sigara atashindwa kuacha.
Já parou de fumar? Acho que pode parar de fumar também cigarro.
Nani mponyaji?
Que é o curador Jesus.
Haya, umemaliza ushuhuda wako? Malizia hiyo moja.
Na ya tatu nimefunguliwa kiuchumi.
Ndio.
Mwaka huu nimepata mavuno mengi ya mpunga.
Ulikuwa unavunaga junia ngapi?
Kawaida maroba yale makubwa yale mafafa pengine nimezidi kupata matatu au manne na kijiroba cha 50 kidogo.
Ukipata kwenye shamba lako. Sasa umelima lile shamba baada ya upako, ulimwagia nini?
Baada ya upako nilikuwa madhabahu ya kule, siku hiyo nilikuja mwezi wa kwanza, nikaja kwenye ibada ya kukanyaga mafuta, nikawa sijui kilitokea nini nyuma. Na nimekuja pale kufika haja ndogo ikanishika, nikaenda msalani nyuma. Kufika pale nikaona watu wanachukua maudongo.
Udongo kule nyuma ulikuwa ujui, wakabeba na udongo.
Udongo ule ubakia. Sijui. Na mimi ndo nilikuwa na utamani, niko na uhitaji yani.
Na wewe ulikuwa unautaka ukabeba,
Nikasema hii bahati leo ilikuwa riziki yangu. Nikabeba, nikakuta kina mama pale watu mbalimbali wanachukua, na mimi nikawa na mfuko nikabeba.
ukasema na mimi ni bahati yangu,
Nikarudi pale nikasema au sasa naenda nao shambani kufanyia kazi. Mwaka huu sipandi mpando wote, sichanganyi. Huu nitachukua udongo madhali nimepata na mafuta.
ukaachilia kwenye shamba.
Nilipofika nyumbani nikavuruga mbegu yangu ile yote, mafuta na ule udongo. Nikapanda mpaka nimemaliza shamba.
Aha.
Yale maji yale nikawa namwagia na mafuta, kuna sehemu nikawa nimeziweka weka kawa nimepanda.
Maji ya upako, mafuta ya upako.
Maji ya upako na mafuta ya upako ndio ukawa mkumbi wangu.
Aha, ndio.
Na ule udongo nilichanganya na mbegu yote.
Nini kimetokea?
Kilichotokea mtume, nimepata chakula si cha kawaida katika jinsi ninavyolima na kipato nilichopataga mwaka huu.
Umepata junia ngapi?
Nimepata yale majunia makubwa mafafa yale.
Mafafa
Yani wawili hatuinui, yani kama 17.
hayo hapo 17. Ulikuwa unapataga matatu,
Matatu amezidi manne na kijiroba kidogodogo cha 50.
shamba lile lile,
Shamba hilo hilo.
watu wanachezewa.
Pessoas estão a ser feitiçadas.
Mama mmoja alikuwa hapa leo, Mungu amemponya yeye, ameponya binti yake kifafa, na ndani ya nyumba walikuwa wanakula kwa siku kilo 12 ya mchele,
Uma senhora estava aqui hoje. Deus curou ela, curou a sua filha. Em casa dela, por dia comia 12 quilos de arroz.
na magunia wanalima magunia 50 na kitu, yanaisha kwa mwaka, wanakula yanaisha, na wananunua mengine ya kula hayatoshi.
E tinha colheita de 50 sacos por ano, mas não era suficiente consumir.
Baada ya upako, magunia shamba lile lile, nyumba ile ile, watu wale wale wanakula majunia 20 kwa mwaka, na yanabaki na yanakutana na ya mwaka mwingine.
Mas depois da unção, aquela mesma colheita, aquela mesma casa, mesmas pessoas, só come 20 sacos por ano e ainda fica com mais sacos na reserva.
Saizi wanakula kilo 5.
Agora só come 5 quilos.
Maana yake walikuwa wanakula na watu wasiowaona.
Isso quer dizer, comia com as pessoas que não conseguia ver.
Maisha ya watu wengi wanaishi na watu wasiowaona.
Mas a vida de muitas pessoas vive com pessoas que não conseguem ver.
Leo tunaharibu visivyoonekana vya giza.
E hoje, quebrar esses espíritos.
Tunaharibu kila wasioonekana watu wa giza kwenye maisha yako.
Quebramos todos os espíritos dos corinthians.
Umefurahi mama?
Nimefurahi mtume Yesu.
Nani amekuponya?
Na nikasema kwanza nataka nifanye biashara kupitia huu mpunga niloupata, niuze, niende kwanza kwa mtume akanibariki, na kuna moja nataka niliuze nitoe sadaka.
Umeamua kufanya biashara? Sawa. Haleluya.
Aleluia.
Nataka mwanze kujifunza hatua kwa hatua kutoa sehemu ya 10, kutoa sadaka, kumwamini Mungu katika maisha yako.
Quero que vocês possam aprender como dar dízimo e ofertas.
Kwa mfano huyu au yule ambaye ameombewa asubuhi,
Por exemplo, essa senhora, ou aquela que estava de manhã, comia 50 sacos
walikuwa anakula junia 50, hazitoshi kwa mwaka, wanaongeza zingine kununua, wanazolima hazitoshi.
e não era suficiente, comprava mais. E aquele que fazia na fazenda não era suficiente.
Huyo ni maskini au anafanywa maskini?
Será que essa é pobre ou está a ser tornado pobre?
Haleluya.
Aleluia.
Mungu anasema hivi, lazima muelewe hilo.
Deus diz, deve entender.
Anasema leteni fungu la 10 kamili
Ele diz, traza dízimo na minha casa, na minha casa, para ter comida.
katika nyumba yangu, kiwemo chakula, nami kwa ajili yenu
E por sua causa,
nitamkemea yule alaye.
vou arrepender aquele que come.
Kuna alaye usiyemwona
Tem aquele que consome que não se vê.
na huwezi kumpiga mpaka watu wa kiroho waliopewa nafasi ya kukuongoza.
E não tem como bater até as pessoas que estão no espírito, que tem capaz de liderar.
Mungu anaposema nitamkemea,
Deus diz, vai arrepender.
Mungu anaita mtumishi wake, anamweka kwenye madhabahu yake, anakuwa na sauti ya Mungu ya kukemea.
Vai aprender aquele que come. Ele vai chamar um homem, um ungido, vai ter voz para essas pessoas, contra essas pessoas.
Kwa ninaposimama hapa siongei ya kwangu, naongea ya Mungu.
Então, quando estamos aqui, eu não falo minhas palavras, falo palavras de Deus.
Mungu atusaidie.
Deus nos ajude.
Huyu mama amefunguliwa.
Essa senhora foi libertada.
Umefurahi mama?
Está feliz?
Nimefurahi.
Unajua kinachotokea sasa hizi?
Sabe o que está acontecendo?
Wangapi jana waliona waganga wa kienyeji wakisalenda pale madhabahu ya Mwanza?
Quantas pessoas viram curandeiros ali?
Waganga wa kienyeji wakisalenda.
Curandeiros lá em Mwanza, que estava a chegar lá à frente, que estava a receber Jesus
Sijui kama picha waliziweka pale za vitu vya kiganga.
com seus curandeirismos.
Nikifanya kongamano mnatakiwa kuchukua hizo picha.
Vamos mostrar essas imagens.
Waganga, waganga, waganga.
Curandeiros, curandeiros.
Sijui, nafikiri Mwanza kuna waganga, kulikuwa na waganga wengi sana.
Acho que em Mwanza tem muitos curandeiros.
Yaani katika nchi hii sehemu nimekuta waganga wengi sana ni Mwanza na Songea.
Neste país, no sítio onde tem mais curandeiros, é Mwanza e Songea.
Songea mpaka vyuo vya waganga na kwaya zao.
Songea tem universidades, grupos corais dos curandeiros.
Hello.
Alô?
Jana waganga wamesalenda wengi sana.
Ontem curandeiro estava ali a aceitar Jesus.
Na mavitu ya uganga yalijaa pale nilipokuwa nimeweka.
E coisas dos curandeiros estavam lá na mesa.
Na jana tumeyateketeza kwa jina la Yesu Kristo.
E nós queimamos em nome de Jesus.
Na waganga wameacha uganga.
E eles deixaram de ser curandeiros.
Watu ni kwa sababu walikuwa hawajaona nguvu ya Mungu sehemu.
Porque não conseguia ver o poder de Deus.
Kuna vitu hawakuviona, sasa wanaviona.
Tem coisas que não conseguia ver, agora consegue ver.
Wanagundua mwisho mambo ni kwa Yesu.
Descobre que o fim de tudo é Jesus.
Mama, nitakuombea. Simama pale na kijana wako.
Senhora, vou orar para ti.
Na huyu ni nani yako?
E quem é esse?
Huyu ni nani?
Huyo mdogo wangu huyo ndo tukopo, yani hatuelewani, hatupatani, ananiambia mie mwanga.
Njoo. Sasa amekujaje hapa?
Yaani sasa hivi ndo tunatangaza madhabahu nifululize kuja na kufuata upako ni
Alikuwa anakuambia wewe mwanga.
yani mpaka mwizi kakamatwa ndo sasa hivi ananiamini.
Sasa anakuamini.
Kwenye familia, lakini mpaka na ngumi tushapigana.
Mlikuwa mnapigana. Wewe dadake.
Mimi ndo namfanyisha yeye aende ovyo kwenye kipato chake.
Lakini sasa hizi mnapendana. Ha?
Kwenye hadi kwenye biashara zake, kwenye mambo yake, mimi ndo namfanyisha anaenda ovyo.
Alifikiri wewe ndio unamloga.
Mimi ndo mwanga. Na hiyo mpaka sasa hivi ndo navuma sana, na mwenyewe hapa mpaka kwenye mapato ya mpunga alipewa salamu, huyo anajua.
Wakati
Navuma mie mwanga, mchawi.
unavuna mpunga
Hadi tipu ye mwaka huu naye huyo alikuwa anampa salamu, ndugu yako yule mwanga mchawi.
anakuita wewe mchawi kwa sababu ya ule mpunga. Sasa hivi mbona amekuja na wewe?
Neno hilo la mpunga, huyu ndo alikuwa anapewa salamu na watu wa nje, wanamwambia watu wa pembeni.
Wanamwambia
Kwa dada yako tunashaka naye mchawi katika lile bonde tunaolima naye.
amepata mwingi. Wakati zamani unapata mdogo alikuwa wasemi. Mambo yatabadilika mpaka watakuita mwanga, lakini waendelea.
Vão mudar até vão te chamar de feiticeiros, mas continua.
Lakini sasa hizi mnapendana.
Sasa hivi tunaona mpaka tumekuja wote baada kumkamata huyo mwizi anaotuharibia kwenye familia. Sasa tunaelewana.
Mnaelewana sasa. Haya basi mpande pale juu niwaombee.
Sema mtume na huyo hapo naomba umsamehe, maana yake umsamehe.
Na huyu naye
Alikuwa anakuita Freemason.
huyu alikuwa ananiita Freemason.
Mimi nawasikia watu wanasema kwenye mtandao, anamuona, namwambia mimi siwezi kukukubalia kauli hiyo kwa sababu mimi nilikoponea, niliumwa sana nusu kufa.
Wewe ulikuwa umeumwa sana.
Yaani nusu kufa mpaka nimekabiliwa mimi, ilikuwa bado siku mbili tu nizikwe. Na huyo mtu alinikabili kuwaosha kwa mtu wa shimoni hapa duniani unasubiri nini?
Baada ya maombi ukapona.
Nimepona na yeye kafa huyo mtu.
Haleluya.
Aleluia.
Alikwambia utakufa.
Ananiambia wewe mtu wa shimoni hadi dakika hii duniani hapo unasubiri nini? Tuachie hii dunia ya kwetu. Washa kwa
Alisema tuachie dunia ya kwetu uende.
mesha kwa mtu wa shimoni.
Sasa nini kimetokea?
Kwa hiyo tena nikawa nakuja kufuata upako huku, nilipopona akaja kunichunguza, akanikuta barazani na familia yangu.
Akakuta
Barazani na familia yangu, yaani mume wangu, mtoto wangu, mkwe wangu.
akasemaje?
Akasema, "Hey," akanitazama tazama sana, akasema acha nikutazame. Yaani wewe macho yako sasa hivi yamerudi kiubinadamu.
Yana
Yamerudi kiubinadamu macho yangu. Namuuliza kwani alikuwaje? Ulikuwa yani yashabadilika, ulikuwa bado siku mbili tu uzikwe.
sasa hivi yuko hai yeye.
Yaani mwaka kumaliza kafa na kashazikwa tangu 2022.
Hawatakuweza Jesus name.
Não vão te conseguir em nome de Jesus.
Njoni hapa.
Sube aqui.
Halo, nani mtenda miujiza?
Quem é o milagroso? A senhora chama-se Hadija Saidi. Ela está a testemunhar por três milagres. Primeiro, por saúde dela, tinha tensão em 2016, mas através de TV e rádio foi conectada e apanhou seu milagre. E a segunda testemunha é que a economia dela foi abençoada porque ela só conseguia ter 3 sacos de colheita, mas agora ela está a conseguir 17 sacos através de usar óleo ungida e através de usar água de unção. E a terceira milagre e testemunha, o filho dela foi libertada quando estava a fumar. Ele estava a fumar suruma, mas agora já não fuma mais através de receber oração e usar água ungida.
Pigia Yesu makofi. Umetoa tafsiri ya yote?
Yes.
Amen. Haleluya.
Aleluia.
Sasa huyu bangi zimeisha. Bangi havuti tena bangi.
Já não fuma mais suruma.
Nani amemponya?
Quem lhe curou?
Haya, weka mikono hivi.
Jesus. Leva suas mãos.
Mama anasema ulikuwa unaniita Freemason.
A senhora não aceitou para eu ser chamado de Freemason.
Eti ulikuwa unaniita Freemason.
Você também me chamava de Freemason.
Eh.
Kwa nini?
Por quê?
Ulikuwa unasikia kwenye mitandao,
Você ouvia na internet?
Hamna, niko naona kwenye simu.
kwenye simu, ndio ukasema, ukamwambia mama huyu na mama yako ameponea hapa, unaita Freemason.
Costumava ver. Sua mãe ficou liberta aqui, me chamou de Freemason.
Sasa bangi zimeishaje? Amesamehewa, uwe na amani.
Ele foi perdoado.
Mama nakuombea msamaha.
E
Haya, ninafuta kiu ya sigara cha maisha ya kijana huyu.
ela orou para ti.
Kiu ya bangi imekwisha na kiu ya sigara inafutwa. Loose in Jesus name. Kuanzia leo utakuwa kijana wa baraka, utaongezeka na kuzidishwa katika maisha, hautapungua. Nuru yako nimeifungua na utakuwa kijana wa baraka na utakuwa furaha kwa wazazi wako. Amen. Sema amen.
Amen.
Haya. Na wewe dada yako amesema mlikuwa mnapigana ngumi.
E você também lutava.
Sasa inakuwaje? Uko hapa kwa nini? Umesikia ushuhuda gani?
Fuatilia.
Ulianza kufuatilia na wewe? Umefurahia?
Nifurahia.
Haya. Pokea baraka na kufungua pia na wewe kiuchumi na kimaisha. Nuru yako ikang'ae. Giza limeondoka kwenye maisha yako.